Huyu ni John Chibanila, mhitimu wa kidato cha sita mwaka 2016 ambaye hakufanikiwa kwenda chuo kikuu kutokana na sababu mbalimbali, ikamlazimu kubaki mtaani kujishughulisha na shughuli za kijasiriamali ili kuendesha maisha yake.
Kabla ya kujiunga na VETA, mimi kama kijana wa Kitanzania nilikuwa najishughulisha tu na shughuli ndogo ndogo ili niweze kukizi mahitaji yangu madogo madogo na ya kimaisha.
Miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan imekuwa yenye manufaa kwa John baada ya serikali kujenga chuo cha VETA wilayani Ikungi mkoani Singida.
Baada ya kutumia muda mwingi sana mtaani, miaka yote takriban miaka 8, ndipo nikapata taarifa za kufunguliwa hichi chuo cha VETA Ikungi.
Ujenzi huu ulihusisha majengo 17 na gharama kwa ujumla iliyotumika ni bilioni 2.6 ambayo inahusisha majengo yote yanaonekana haya.
Kisingekuwepo hichi hapa chuo cha VETA Ikungi, ningelazimika kwenda chuo cha VETA Singida mjini ili kupata mafunzo ya fani yangu ambayo niliichagua, ushonaji, ili niweze kutimiza ndoto zangu.
Chuo cha VETA Ikungi hadi sasa kimedahili wanafunzi 45 katika fani za ushonaji na ufundi umeme.
Najifunza fani ya umeme na kazi ni nyingi.
Namshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha hizi shule, kwa sababu mimi binafsi zimenisaidia katika kupata ujuzi ambao utaenda kunisaidia katika maisha yangu, kunitoa hatua moja kwenda hatua nyingine.